Huku Yanga akiwa amecheza michezo mitatu ana alama 7, Yanga akiwa katika nafasi ya 4 kwenye msimamo wa ligi yao, lakini pia Simba yupo nafasi ya pili baada ya michezo ya jana.
Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam, Yanga Princess wakicheza na Simba Queens. Yes, mashabiki wamejitokeza, si wengi sana lakini si wachache hivyo, wakija kuwapa hamasa wenzao na viongozi wa Simba wakifuatilia kuona nini kitatokea. Hii ni dabi Simba na Yanga, hata iwe ya mashabiki, dabi inabaki kusimama kuwa ni dabi ile ile, alimradi tu imehusisha Simba na Yanga. Upinzani unakuwa pale pale, vibweka vinakuwa ni vya hapa na pale pia.
Chaida Lema huyo akiwa na ni dabi yake ya nne anaingia, na mara zote mbili akichezea vichapo na mara moja akiambulia suluhu katika uwanja wa ugenini kule Bunju kwa upande wa Simba akiwa mwenyeji. Kwa hiyo
Chini ya waamuzi Amina Kiando kutoka Morogoro, kocha timu ya Simba Sebastian Nkoma, ni msimu wake wa kwanza akiwa na Simba.
Kabisa aliwahi pia kuhudumu katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo ni mgeni kwenye ligi, lakini kwa upande wa soka la wanawake si mgeni kwa sababu ameshahudumu katika kikosi cha timu ya taifa.
Nela Junior ndio Aniela Wimana, mchezaji wa Yanga kutoka nchi jirani. Upande wa Simba pia kikosi mabadiliko si mengi sana. Makau kikosi chini ya Edina Lema, ikionekana Aisha Masaka kule mbele atakuwa pamoja na Janet Pangamwene. Kasi ya Simba ya kushinda magoli zaidi ya 20 kwa michezo mitatu isije kamwangukia zahama kubwa kwa upande wake. Kabumbu likianza namna hiyo, kushaanza tumbukiza kwa lango la timu ya Yanga huku, piga shughuli chini, wanatangulia Simba mapema mapema asubuhi. Ameunganisha, imeenda moja kwa moja ile, hakuwa na haja ya kutuliza. Asha Jafari naye akaweka mpira kule kule ya Yanga, cross maridadi kabisa ile iliyopigwa na Olai ya Barakat, wanaunganisha Simba na kupata goli.
Ulikuwa ni mpira wa adhabu wa kurushwa ambao ulirushwa na Fatma Isa Maonyo, lakini ukamkuta Olai Barakati na anajaza asisti nzuri kweli kweli kwa Asha Jafari. Asha ambaye alifungua akaunti ya mabao kwa upande wa Simba Queens msimu huu, na leo hii pia kwenye dabi ya Kariakoo anafungua pia akaunti ya mabao nyingine kwa mara nyingine. Sebastian Nkoma
Inatumbukizwa ndefu ndani kule kumtafuta Aisha Masaka, anajitangulizia moja ule namba anawekwa chini, ni foul. Inatumbukizwa kubwa kwenye lango la timu ya Simba kule kwenda nje. Mashabiki wa Yanga pamoja na kwamba timu iko nyuma, lakini bado wanaendelea kuchagiza chagiza. Irene Kisisa amekutana wote national team kutoka mtu ile Aisha Magoli, Aisha Masaka anaitumbukiza kubwa ndani kwa lango la timu ya Simba Queens kule, bado inazagazaga. Irene aupiga nje ile, amechomoka tena kwa kasi. Aisha anautaka kwa mbele kule, amepewa atawai, anapiga chenga golikipa, nafasi kwa Yanga kusawazisha ile, piga nje. Simba wakiendelea kujadiliana, mashabiki wa Yanga hawajakata tamaa, wanasema subirini kwanza, msiwe na haraka. Bado anageuka nao maridadi ile Opa. Opa anaingia nao ndani ya box, Opah Clement bado anaendelea kuchachafa kwenye box, anaiweka kwenye njia ile, lakini anatoa pasi.
kutana na kigingi kile.
Haya, wanaingia nao Yanga ndani ya box lile la Simba sasa, inaingizwa ndani huku na Kazuri anakamata goalkeeper Gelwa Yona. Tutafuatilia tutajua. Upande wa pili huku avishangiliki, anaitumbukiza kubwa kwenye lango la timu ya Simba, bado inazagazaga. Bukuru anaigonga kichwa, anaiongezea mwendo Aisha Juma, katibu makamu mwenyekiti wa Yanga kiwanjani hapa Mwakalebela, kama CEO wa timu Senzo Kazuri Yanga Princess. Na dakika 45 zikimalizika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kazuri Yanga Princess. Na dakika 45 zikimalizika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuna vibweka vingine hivi baki kuviangalia tu, lakini wameweka hamasa kuhakikisha kwamba watu wanaingia bila kiingilio. Akikagua nyavu zake kama ziko sawasawa.
Sikudhani Mkulungwa kutoka Njombe.
Aisha Juma Mnuka akiwa anajinyoosha nyoosha kuhakikisha kwamba anaweka mwili wake sawa kwa ajili ya kipindi cha pili. Mfumukazi Ali Nguruwe. Ingizo jipya kwa upande wa Yanga Princess.
Amina Kiando kakamata kiuno, anaangalia kuna mabadiliko upande wa Yanga, ameenda nje Fumukazi Ali, ndio Clara Ruvanga ameingia na kucheza upande ule wa ulinzi kulia. Wamehofia pengine kadi nyekundu kutokana na mabavu ambayo anatumia. Ndosha mpira ule Mrema Lucia umetangulizwa ndefu kule kwa lango la timu ya Yanga, nafasi nyingine tena kwa Asha Jafari. Opa Clement anawaita kati Yanga. Opah Clement anawaambia Yanga twendeni kati kule. Kuna mtu anaitwa, kuna Opa anaambia njoo tushangilie, subirini kwanza. Wakionyesha manjonjo ya kucheza yale. Simba Queens wanaongeza goli lingine. Mitatu imepita, mechi 6, Simba ameshinda 5.
Ilikuwa nipige nikupige mpira mrefu ambao ulimkuta Asha Jafari na akamtazama Opah Clement akaugonga kichwa ule mpira ukaingia ndani ya kimia na kuwafanya Simba Queens kuwa na mabao mawili, bao la 9 kwa upande wa Opah Clement, tukumbuke Sanga kunako ligi kuu ya wanawake, lakini ni goli lake la 6, la 5 katika dabi ya Kariakoo kwa upande wa kina mama. Akitai sasa yeye pamoja na Joel Bukuru ambaye pia ana rekodi ya kufunga magoli 5 katika dabi ya Kariakoo,
Burudani zikiendelea Msimbazi. Tumbukiza ndefu ndani huku, kamata goalkeeper Gelwa Yona imara kabisa. Imetangulizwa kwenye njia kule tena. Tunawai na kamata wakati huu goalkeeper Zulfa Makau. Kuna mabadiliko upande wa Yanga. Kiingia mwanadada jezi anatoka nje Janet Pangamwene. Tumbukiza kwenye lango la timu ya Simba kule, bado nafasi ile, lakini Happiness shuti alina kasi na kwenda nje, goal kick
akiwa amefunga magoli 5 kati ya magoli 6 ambayo amefungwa na Yanga Princess. Na hili ndio benchi la Simba Queens. Huyu mwenye bibs ya blue ni Janet Simba mlinda mlango, lakini huyu anayechezea nywele zake hapo ni Maimuna Hamis. Kicheko maridadi kabisa kwa sababu tayari anauongoza magoli 2. Irene Kisisa pamoja na Aniela Wimana.
ndugu yake na Raymond Nyamwihula. Haya, imetumbukizwa ndefu ndani kule, nafasi kwa Simba kupata goli la tatu, nafasi ile na goli la tatu. Opah Clement yule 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 yule, Opah Clement, tumkumbuke Sanga, goli lake la pili kwenye mchezo wa leo, goli lake la 10 kwenye ligi msimu huu, kwenye mchezo wa 4 tu wa ligi. Edina Lema Mourinho anasema vipi tena vijana hawa? Mashabiki huku wakiongeza furaha yao. Walianzia 7 yakaja 5 yakashuka yakabaki 3. Simba wameshaanza kuyarejesha 3, wamefikia 5 yatafika.
Ni kosa ambalo lilifanywa na safu ya ulinzi kwa upande wa Simba, mpira ambao ameuingilia Opah Clement na Zulfa Makau tayari alikuwa ameshatokea na akaukosa ule mpira na kumfanya Opah Clement akiandika bao lake la 10 huku likiwa bao la 3 katika mchezo huu wa leo, na jahazi la Yanga Princess likizama ama likiangamia kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Furaha kweli kweli kwa upande wa Simba Queens.
Simba upande wa pili kumepoa, wakujipa moyo kwamba muda bado pia wapo. Team manager pale naye kwenye bench katulia.
Haamini kile ambacho kinatokea.
Umeona Zaera jukwani. Mwenyekiti wa bodi ya ligi yuko pale, makamu mwenyekiti wa Yanga Mwakalebela, Senzo Mbata Mazingiza, Asha Baraka Ayan Clara anaitumbukiza kubwa ndani huku, inarudishwa kwa kichwa, nafasi kwa Yanga kupata goli, inagonga mwamba, inakwenda nje.
Amina,
Naambiwa miche yote inateleza. Ulikuwa ni mpira mzuri, mpira mzuri kweli kweli ambao ulipigwa na Clara Ruvanga, lakini Mariana Mdimu akaukosa na Amina Bilali akagongesha nguzo ile na mpira ukaenda nje.
miti yote inateleza. Maana sio unapiga hata urudi upige tena, unaenda nje. Unajua kweli leo.
Amina Bilali anaandika historia kuwa mchezaji aliyecheza katika timu zote mbili.
Anaiweka kwenye njia, akicheza unaona kabisa hapa mtu yupo. Aniela Wimana akatoa pasi ile, ndio anawekwa mtu chini. Penalty. Hakukuwa na adhabu nyingine ya kutoa pale. Ungesemaje?
Hakuna sidhani ambapo singekuwaje kabisa.
Indirect free kick. Ni penalty ambayo haina utata wowote, wanapata Yanga. Jezi yake nambari 6, wenzake wakimuita Mchina. Penalty. Sikumbuki kama alishawahi kukosa. Nimeona penalty zake mbili akipiga na zote alipata.
Ameshawahi kukosa tena katika mechi muhimu kweli kweli.
Alishawahi kukosa eh?
Nitakupa namba zake hapo baadaye.
Ala. Ngoja tuone. Wanamuita Aisha Magoli Yanga, lakini jina lake ni Aisha Masaka. Binti alionekana Mwanza kule, Yanga wakamleta mjini. Aisha Masaka kule, huna haja ya kumlaumu golikipa kwamba kwa nini alienda kushoto wakati mpira umeenda kulia. Penalty maridadi kabisa anaipiga Aisha Masaka,
Ni penalty ambayo imesababishwa na kuguswa ama kufanyiwa madhambi Amina Ali Bilali na Violet Nicolaus ndani ya 18 ya timu ya Simba. Penalty ambayo aliipiga juu ya dari kabisa kule, kwa namna yote vile asingeweza kuukuta ule mpira Gelwa Yona, na Aisha Masaka anajiandikia goli lake la 6 katika ligi kuu
akifuatiwa na Opa Clement.
kabisa, akifuatiwa na Stumai Abdallah.
Naam. Haya, Simba kama amecharuka. Opa anataka kuongeza jambo. Opa inagonga mwamba, inarejea uwanjani. Hataki kusogelewa kwa magoli. Opa wewe. Mwenzio ana wazazi huyo. Mido mpira, Amina Ali Bilali anamkalisha mtu chini. Ametupa mbali ndani huku. Nafasi nyingine tena kwa Yanga, kipa katoka lo. Ile mnasema kamleta nani? Opa Clement anaichopu ndani kule. Inambamba ile. La nne. Goli la nne. Kama masiara masiara hivi. Asha Jafari. Asha Jafari na kati ya Bujumbura. Anawaleta Yanga waanze mpira kwa mara ya nne. Simba wakiishia pale walipoishia msimu uliopita. Inatambaa tambaa kutoka mitaa ya Msimbazi Kariakoo mpaka mitaa ya Bunju.
Ilikuwa ni cross ambayo ilipigwa na ikakutwa haina mwenyewe, si kwa upande wa Yanga lakini pia si kwa upande wa Simba Queens, huku Irene Kisisa akishindwa kufanya marking nzuri na kumwacha Asha Jafari akimchagua mlinda mlango Zulfa Makau na kuujaza mpira ndani ya kimia.
Tumbukiza kubwa huku tena kwenye lango la timu ya Yanga. Pigwa shuti la chini chini la kwenda nje. Yaani Simba bado anataka tena.
Hii ndio maana halisi ya dabi.
Aisha Masaka, Aisha Magole, Clara Luvanga. Cheza tena Aisha. Mrusha nyuma kwa Aniela Wimana anaitumbukiza ndani kule. Bado inazagazaga. Irene Kisisa babatizia watu. Piga fyongo ile Wimana. Kile kichwa alichopiga kile. Haya. Shishimbi. Naam. Dakika 90 zimemalizika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dakika 90 ambazo zimekuwa njema kwa Simba, wakipata ushindi kwa 100% katika michezo yao yote minne.
Na Fatma Isa akipongezana pale na Zulfa Makau, Juliet Juele Bukuru, Opa Clement na Aisha Masaka wakinena mawili matatu, huku akipongezana kwa kile ambacho kimejitokeza.